Katika dunia yetu ziko tamaduni nyingi za kale zilizojawa na historia ya kuvutia na mafundisho muhimu kuhusu maisha ya binadamu na imani zao. Kuanzia enzi za Wamesopotamia, Ugiriki ya Alexandra Mkuu, hadi wakati wa Roma, enzi za utawala wa Mfalme Kaisari. Tamaduni hizi zilihusisha jua na uhai. Wengi wao waliabudu asili, wakiliona jua kama nguvu kuu inayotoa mwangaza, joto na uhai. Katika imani zao, jua lilikuwa zaidi ya mwanga, lilikuwa Mungu mwenye mamlaka yote. Kutokana na taarifa za kisayansi zinasema kwamba ikiwa jua litakosekana, giza linaweza likatawala, joto likapungua kwa haraka, bahari zinaweza zikaganda na uhai ukayeyuka polepole. Ndani ya siku 7 tu dunia ingekuwa bara la barafu, na ndani ya mwaka mmoja joto linaweza kushuka mpaka nyuzi joto hasi 73 za sentigredi. Bahari zingeganda kutoka juu kwenda chini. Ni viumbe wachache tu peke yake, hasa wale walioko chini ya bahari karibu na matundu ya volkano, ambao wangeweza kuendelea kuishi kwa kipindi kiasi. Bila ya jua, mimea isingeweza kufanya usanisi nuru, mnyororo wa chakula ungevunjika na dunia ingekuwa jiwe lililoganda likizunguka angani bila ya uhai. Lakini hata kabla ya binadamu kuelewa sayansi ya jua, waligundua ukweli mmoja wa ajabu, kwamba jua ni uhai. Walitizama mazao yanavyokufa bila mwanga wa jua, wanyama wakifuata mzunguko wake, na jinsi majira ya baridi yalivyokuwa yakileta giza na kifo. Walijua kila kitu kulitegemea mwangaza wa jua, hata kama hawakuelewa kwa nini au jinsi gani. Jua halijawahi kuondoka, liko pale pale, isipokuwa dunia inaposafiri mara nyingi huwa inaegemea pembe za nyuzi 23 na nusu. Jambo hili linasababisha mabadiliko ya majira ya joto, baridi na vipindi vya mpito. Wakati dunia inapoinama mbali na jua, majira ya baridi huasiri hasa kaskazini mwa dunia. Usiku huwa mrefu, mwangaza hupungua na uhai hudhoofika. Katika enzi za kale, watu walitazama jua likizama zaidi na zaidi. Kwa wakati huo, ilipofika wakati huo wa jua kuzama, wengi walikuwa wakiogopa kwamba huenda lingeondoka milele na lisirudi kamwe. Lakini waligundua kitu cha ajabu. Mwishoni mwa mwezi wa Disemba, jua lilianza kurejea tena taratibu. Joto likarudi na siku zikawa ndefu, hasa katika maisha yao. Kwao hili lilikuwa tukio la matumaini lililoadhimishwa na tamaduni mbalimbali za wakati wa kale. Kila tamaduni kubwa iliunda hadithi zake nzuri na za msingi kulihusu jua. Wamisri wao walimwabudu mungu wao aliyeitwa Ra, mungu wa jua aliyesafiri angani kwa mashua ya dhahabu. Pande mwingine, Warumi waliadhimisha sikukuu ya Sol Invictus, jua lisiloshindwa. Tizama, Waajemi walimheshimu mungu wao aliyeitwa Mithra, mungu wa mwangaza aliyeshinda giza. Maeneo yanayoishi watu waliopo katika nchi za Skandinavia, wao waliamini jua lilikuwa gari la mungu Sol likifukuzwa na mbwa mwitu wa mwisho wa dunia. Lakini ukiangalia kwa watu wa Wamaya na Waazteki, jua lilihitaji nguvu kubwa ya damu. Kwao jua halikupatiwa dhabihu ya damu lisingeweza kupaa angani. Waliamini kuwa siku moja jua lingekataa kupaa ikiwa damu haingemwagwa. Makuhani wao walipanda juu ya piramidi wakishikilia visu vya obsidiani. Umati ulitizama kwa hofu na heshima kubwa. Kisu kiliinuka juu, kisha kikashuka kwa kasi. Sekunde chache baadaye, damu ilimwagika juu ya jiwe la dhabihu. Wakati wa enzi za Waazteki waliopo huko kusini mwa Amerika, hii haikuwa ukatili.
bali ilikuwa ni njia ya kudumisha uhai wa dunia. Katika jamii zao, mara nyingi mateka wa vita na watu waliotoa sadaka kwa hiari walichukuliwa na kupelekwa juu ya piramidi. Makuhani walitumbua vifua vyao kwa visu vya obsidiani na kutoa mioyo yao ikiwa bado inacheza. Mioyo hiyo iliinuliwa juu kwa heshima ya jua, wakati miili yao ikitelekezwa chini ya ngazi za hekalu kama ishara ya ibada. Wamaya pia walifuata mila hizi. Waliamini kuwa mungu wa jua Kinich Ahau alihitaji lishe ya damu ili kudumisha usawa wa ulimwengu. Majumba yao makubwa ya mawe yaliwekwa kwa umakini mkubwa ili kufuatilia mwendo wa jua. Hekalu la Kukulkan huko Chichen Itza lilijengwa kwa hesabu sahihi kiasi kwamba wakati wa equinox mwangaza wa jua ungetengeneza kivuli cha nyoka anayeteleza kwenye ngazi zake. Kwa Waziteki na Waamaya, hizi hazikuwa sadaka za kikatili, bali wajibu wa kudumisha mzunguko wa maisha. Kwao damu ilikuwa ni uhai wenyewe, na kwa kutoa uhai kwa Mungu dunia ingeendelea kuishi. Lakini bila kujali jinsi watu walivyoabudu jua, jambo moja lilikuwa hakika: kurudi kwa jua ilikuwa ni sherehe na furaha. Kurudi kwake kulimaanisha uhai mpya, kurudi kwa joto, matumaini ya mavuno mazuri na uhai wa mwaka mwingine. Warumi walisherehekea Saturnalia kwa furaha isiyo na mipaka, wakifuta sheria za kijamii kwa muda, huku watumwa wakila pamoja na mabwana wao na zawadi zikibadilishana. Wavikings wao walichoma moto mkubwa kusherehekea mwangaza unaorudi. Upande mwingine wa Misri walifanya ibada kwa raha, na hata jamii nyingi za Kiafrika zilitambua umuhimu wa jua katika mzunguko wa maisha. Kwa karne nyingi, tamaduni za zamani zilitawaliwa na ibada za mungu wa jua, hasa wakati wa utawala wa Roma. Ikiwa umepata nafasi ya kusikiliza historia hii kwa kina, utaona jinsi ndoto na falsafa tofauti zilivyoibuka juu ya kufunika tamaduni za kipagani kwa kuzipa maana mpya ya Kikristo. Katika enzi za Roma ya kale, jua lilibaki kuwa kiini cha imani, lakini siasa na dini zilianza kulichukua kwa tafsiri mpya. Watawala walitumia ibada za jua kuunganisha watu wao, na tamaduni za kipagani zilianza kupewa maana ya kidini. Mabadiliko haya yalifikia kilele wakati wa utawala wa Mfalme Constantine, ambaye alihusika pakubwa katika kubadilisha sherehe za kipagani kuwa sehemu ya shughuli na sherehe za Kikristo. Katika sehemu hii ya leo, tutachunguza kwa undani zaidi jinsi tamaduni za kale zilivyoingizwa katika sherehe tunazozijua leo, hususa mfanano wa ibada za jua na sikukuu ya Krismasi. Pia tutaangalia mchango wa Mfalme Constantine katika mchakato juu ya jinsi alivyotumia imani kama nyenzo ya kuunganisha milki yake. Tukiendelea na swali letu la msingi, kwa nini Disemba 25? Je, ni bahati tu kwamba ni tarehe hii imekuwa maarufu kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, au kuna mpango wa kina wa kimungu uliofichwa nyuma ya historia hii? Tarehe hii imebeba mengi na maana nyingi zaidi, kutoka kwenye tafakuri za kina za theolojia na mabadiliko ya kitamaduni hadi matukio ya kihistoria yaliyopangwa kwa uangalifu. Lakini jambo moja ni wazi kwamba Disemba 25 haikuchukuliwa kwa bahati mbaya. Biblia, ingawa inatoa maelezo ya kina kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, haisemi chochote kuhusu tarehe kamili. Mfano, katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 8 inasema kwamba wachungaji walikuwa wakichunga kondoo usiku wakati malaika walipotangaza kuzaliwa kwa Yesu. Hii inaweza kuashiria kwamba tukio hili lilitokea wakati wa majira ya joto au mapema katika msimu wa vuli, wakati hali ya hewa ilipokuwa bora kwa mifugo kulala nje. Hivyo basi, Ni kwa nini Disemba 25 ikawa tarehe rasmi? Ukweli ni kwamba Disemba 25 sio tu tarehe ya kihistoria, bali pia ishara ya kiroho na kiutamaduni iliyojengeka kwa karne nyingi. Wakristo wa awali walichagua tarehe hii kwa mchanganyiko kwa sababu kuonyesha uhusiano wa kimungu kati ya mwanga wa maisha ya Yesu na kutumia solstice ya majira ya baridi kama alama ya ushindi wa mwanga juu ya giza, na pia kwa upande mwingine kwa lengo la kubadilisha sherehe za kipagani kuwa sehemu ya imani ya Kikristo. Katika sehemu hii tunachunguza kwa kina mchango wa theolojia na astronomia, jinsi Wakristo awali walivyohusisha Disemba 25 na ishara za mbingu na mpango wa kimungu, muktadha wa tamaduni za Kirumi, ushawishi wa sherehe kama Saturnalia na Sol Invictus kwenye Krismasi, na nafasi ya Constantine, jinsi kiongozi huyo wa Kirumi alivyotumia sherehe hii kuimarisha nafasi ya Ukristo katika dola la Kirumi. Lakini kabla ya kuingia kwenye undani, swali linabakia: je, Disemba 25 ni mpango wa kimungu uliofunuliwa kwa mwanadamu au ni matokeo ya mkakati wa kisiasa na kitamaduni? Tuendelee kwa pamoja katika safari hii ya kuvumbua siri ya Disemba 25. Disemba 25, ingawa haipo wazi kwenye Biblia kama tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, inabeba maana kubwa ya kiroho kwa Wakristo wa awali. Uteuzi wa tarehe hii haukuwa wa kiholela, bali ulijikita kwenye tafakuri za kina za theolojia kuhusu Yesu kama mwanga wa ulimwengu na chanzo cha uzima wa kiroho. Katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema, "Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima." Wakristo awali waliona maneno haya kama msingi wa kuunganisha maisha ya Yesu na ushindi wa mwanga dhidi ya giza, si tu kwa maana ya kiroho, bali pia hata ishara za mbinguni. Solstice ya majira baridi inayotokea kila Disemba 21 ilikuwa alama ya siku fupi zaidi ya mwaka, ambapo jua huanza kuzaliwa upya, huku siku zikirefuka polepole. Kwa Wakristo awali, tukio hili lilifanana na kuzaliwa kwa Yesu aliyekuja ulimwenguni kuleta mwanga wa matumaini kwa wanadamu waliokuwa gizani. Hivyo tarehe 25 Disemba, muda mfupi baada ya solstice, ilionekana kuwa ni maana kubwa kama siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa yeye aliyeletwa kama mwanga wa ulimwengu. Tukirudi nyuma zaidi, tunaelewa tamaduni zinazozunguka sherehe za kusherehekea jua kama mwanga wa ulimwengu kwa wakati wa kale. Napaswa kujua kwamba wakati wa kale jua lilichukua nafasi kubwa ya muhimu kubwa katika maisha ya binadamu, ikishape jinsi watu walivyoelewa ulimwengu unaowazunguka. Asili ilikuwa msingi wa kuishi, na jinsi jamii zilizojua jinsi zilivyotegemea mzunguko wake kwa kuchukua joto na makazi. Miongoni mwa mambo yote ya asili, jua lilisimama kama mtoa uhai. Joto lake liliamrisha mimea, mwanga wake uliondoa giza, na kupanda kwake na kushuka kila siku kuliunda mpangilio katika ulimwengu usiotabirika. Kwa ustaarabu wa kale, jua halikuwa tu kitu cha angani, ilikuwa ishara ya uhai yenyewe, na waliliona kama Mungu mwenyewe mwenye nguvu. Heshima hii ilisababisha kuibuka kwa ibada ya jua ambayo miungu kama Ra wa Misri, Suria wa India, Shamamu wa Mesopotamia na Helios wa Ugiriki walisherehekea kama nguvu za kimiungu zilizotawala maisha ya awali. Kupitia hadithi mbalimbali, watu walielezea safari ya jua angani, wakiliona kama mungu aliyesafiri kwenye gari la dhahabu au meli za kozmiki, akileta mwanga ulimwenguni mchana na kutoweka katika ulimwengu wakati wa usiku, kabla ya kurejea kwake asubuhi siku inayofuata. Safari hii kila siku ya jua ilionekana pia katika mizunguko wake wa msimu, ambao ulifanya jukumu muhimu wa kusherehekea shughuli za kidini. Jamii za mapema zilifuatilia kwa ukaribu harakati za jua mwaka mzima, zikiona jinsi nafasi yake angani lilivyobadilika kulingana na msimu. Solstice ya majira ya baridi karibu na Disemba 21 au 22 ikiwa tukio muhimu sana. Wakati huu jua lilifikia sehemu ya chini kabisa angani, ilionyesha siku fupi zaidi na usiku mrefu zaidi wa mwaka. Kwa macho ya watu wa kale ilionekana kama jua limesimama au kusimama tuli kwa siku tatu mfululizo, wakati wa kifo na utulivu katika mzunguko wa maisha. Hata hivyo, utulivu huu ulifuatiwa na matumaini ilipofika Disemba tarehe 25. Njia ya jua ilianza kupanda tena, ikionyesha kurudi kwa siku ndefu na upya wa maisha. Muda huu wakati wa kuzaliwa upya kwa jua, ukiwa ni wakati wa kusherehekea kwa sherehe kubwa kwa tamaduni nyingi, ukiwakilisha ushindi wa mwanga dhidi ya giza. Tamaduni tofauti zilitegemeana njia zao na kueleza na kuheshimu mzunguko huu. Wamisri waliamini kuwa mungu wao wa jua Ra alipigana na machafuko katika ulimwengu wa chini kila siku na kufufuka kwa ushindi kila asubuhi, akihakikisha maisha yanaendelea. Wagiriki walieleza Helios akipanda gari lake la moto angani mchana, kisha akisafiri kurudi bila kuonekana wakati wa usiku. Nchini India, mungu wa jua Surya alionyeshwa akipanda gari lililovutwa na farasi saba, wakionyesha rangi saba za mwanga, akitembea angani kwa utulivu. Hadithi hizi na nyinginezo nyingi hazikueleza tu safari ya jua, lakini ziliangazia umuhimu wake mkubwa katika kudumisha utaratibu na usawa wa ulimwengu. Solstice yenyewe ilikuwa ni kitovu cha sherehe na majengo ya kumbukumbu. Warumi walisherehekea Saturnalia, sherehe ya kumheshimu Saturn, mungu wa kilimo, iliyojaa karamu na shangwe wakati wa siku za giza zaidi za msimu wa baridi. Katika nchi ya Uajemi na baadaye Roma, ibada ya Mithra ilimwabudu jua kama ishara ya kimungu ya upya, wakisherehekea kuzaliwa kwake tarehe 25 Disemba, wakati wa jua lilipoanza kupanda tena. Hata miundo yake kama Stonehenge nchini Uingereza na piramidi za Mesoamerican ziliandana na solstice, zikionyesha uhusiano wa kina wa wanadamu na harakati za jua. Solstice ya majira ya baridi haikuwa tu tukio la kiastronomia, ilikuwa wakati wa kiroho uliowaleta watu pamoja katika matumaini na shukrani. Kupitia tamaduni hizi, safari ya jua ilikuja kuwakilisha mzunguko wake wa maisha: kuzaliwa, kifo na upya. Mwezi wa Disemba, wakati jua lilionekana kuwa dhaifu zaidi, watu wa kale walisherehekea kuzaliwa kwake upya na kufurahia maisha na heshima, wakijua kuwa mwanga ungerudi hivi karibuni kuwaongoza na kuwaendeleza tena. Imani hii katika uthabiti wa jua na uwezo wake wa kulishinda giza inaendelea kusikika katika tamaduni nyingi, ikichangana mila za wakati wa kale na maana mpya, huku uhusiano wa binadamu na asili ukiendelea kubadilika. Wakati Wakristo walivyoanza kuenea katika dola la Kirumi, viongozi wa Kikristo walikabili changamoto kubwa: jinsi ya kuwavuta watu waliokuwa wamejikita mizizi yao katika desturi za kipagani kuingia kwenye imani mpya ya Kikristo. Badala ya kuwalazimisha watu kuacha kabisa mila zao, viongozi wa Kikristo walichukua vipengele vya kijamii kama vile vya Saturnalia na kuzipa maana mpya. Zawadi ikawa ishara ya upendo wa Kristo na furaha ya kusherehekea ikihusishwa na kuzaliwa kwa Mwokozi. Hii ilisaidia sana kuondoa upinzani wa kitamaduni kwa wale waliokuwa wamezoea mila za kipagani. Mbinu hii ya kubadilisha mila za kipagani haikuwa ya kukubaliana na upagani, bali kuipa imani ya Kikristo nafasi ya kutoa mizizi katika tamaduni za watu. Viongozi wa Kikristo waliona kuwa baada ya kupambana na mila za zamani, njia bora ilikuwa kubadili mwelekeo wa sherehe hizo ili kuelekea watu wa Kristo. Kwa mfano, majira ya baridi, siku fupi zaidi za mwaka, zilihusishwa na kuzaliwa kwa Yesu ambaye alileta mwanga wa kiroho kwa wa ulimwengu. Zawadi zilitafsiriwa kama ishara ya zawadi ya wokovu kupitia Yesu Kristo, na mwanga, mishumaa na mapambo ya Krismasi yalihusishwa na nuru ya Yesu ambaye anaangaza gizani. Njia hii ya kutumia sherehe za kipagani ilifanya Ukristo kuwa rahisi kueleweka na kukubalika kwa watu wa kale. Ilionyesha kuwa Ukristo haukuwa dini ya kigeni, bali ilikuwa na uwezo wa kuunganisha na kuimarisha matumaini yaliyokuwa tayari sehemu ya maisha yao ya kila siku. Kwa kubadili maana ya sherehe hizi, viongozi wa Kikristo walifanikisha si tu uenezi wa Ukristo bali pia uimarishaji wa umoja wa kitamaduni ndani ya dola ya Kirumi. Kwa hivyo viongozi wa Kikristo wa awali walitumia hekima ya kubadilisha mila za kipagani kuwa hadithi za Kikristo kama njia ya kufanikisha uongofu wa watu wengi. Mbinu hii haikuwa dhaifu, bali ilikuwa ishara ya ufahamu wa kina na jinsi kuunganisha ujumbe wa Kristo na maisha ya watu wa kawaida. Swali ni kwamba, je, ulikuwa mpango wa kimungu au ujanja wa binadamu? Tafakari. Moja kati ya watu wa msingi sana ambao wamekuwa wakitajwa sana na sherehe ya Krismasi, huwezi ukamsahau Mfalme Constantine ambaye alizaliwa mwaka 272 baada ya wakati wa Kristo katika mji wa Nicaea, leo hii ukiitwa Niš nchini Serbia. Baba yake Flavius alikuwa kiongozi wa kijeshi wa dola la Kirumi ya Magharibi, huku mama yake Helena akiwa mwanamke wa asili ya kawaida ambaye baadaye aliheshimiwa kuwa kama mtakatifu katika Ukristo. Malezi ya Konstantini yalichanganya mila za Kirumi, siasa za kijeshi na mvutano wa kidini katika ibada za kipagani na Ukristo uliokuwa ukianza kushika mizizi. Kama kijana, Konstantine alikulia katika mazingira yenye mgawanyiko mkubwa wa kisiasa na kidini ndani ya dola ya Kirumi. Hata hivyo, hali hii ilimfunza umuhimu wa mshikamano kwa uongozi wenye mafanikio. Alipotazama tofauti za dini na migogoro ya kisiasa, Konstantine alianza kuona nafasi ya Ukristo kwa chombo cha kuleta umoja katika himaya ya Kiroma. Konstantine alipata madaraka mwaka 306 baada ya wakati wa Kristo, wakati wa kipindi kigumu cha mgawanyiko ndani ya dola la Kirumi. Hali hii ilifikia kilele chake katika mwaka 312 baada ya wakati wa Kristo kwenye vita vya daraja la Milvian, ambapo Konstantine alidai kuwa amepata maono ya msalaba ukiwa angani pamoja na maneno yanayosema, "Kwa alama hii shinda." Ushindi wake ulianza kubadilisha mtazamo wake kuhusu Kristo. Ingawa wanahistoria wanabishana kuhusu nguvu ya imani yake kibinafsi, ni wazi kwamba Konstantine aliona Ukristo kama njia ya kuleta mshikamano wa kisiasa na kijamii ndani ya himaya yake. Konstantine alitambua kuwa kupinga moja kwa moja mila za kipagani kungeleta upinzani mkubwa kutoka kwa sehemu kubwa ya raia wa Kirumi. Badala yake, alichagua mbinu za kuunganisha. Badala ya kufuata kabisa desturi za kipagani, Konstantine alibadilisha maana zao na kuzifanya sehemu ya hadithi ya Kikristo. Kwa mfano, Sol Invictus ilikuwa maarufu tarehe 25, ilibadilishwa kuwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu ambaye Wakristo walitangaza kuwa mwanga wa ulimwengu. Yesu alihusishwa na nuru ya kiroho ikilinganishwa na jua, ambapo ilisherehekewa wakati wa solstice na majira ya baridi kama ishara ya ushindi wa mwanga dhidi ya giza. Mbinu hii ya kubadilisha maana na mila za kipagani haikuwa tu mkakati wa kisiasa, bali pia njia ya kufanya Ukristo ueleweke kwa watu wa kawaida. Wapagani waliona ujumbe wa Kikristo ukiwa umeunganishwa na desturi walizozizoea, na hivyo ikawa rahisi kwao kuingia katika Ukristo bila upinzani mkubwa. Urithi wa Konstantino unaendelea kuonekana hadi leo. Ingawa hakuwa mwanzilishi wa Krismasi, alihakikisha kwamba sherehe hii inapata nafasi muhimu katika historia ya Kikristo na kiutamaduni. Mkakati wake wa kisiasa ulifanya Krismasi kuwa daraja kati ya mila za kipagani na Kikristo, na hivyo Kuimarisha mshikamano wa kitamaduni za kidini, kisiasa, hasa enzi za wakati wake. Ukristo uliimarika kutoka dini ya wachache hadi kuwa msingi wa tamaduni za ulimwengu wa Magharibi. Swali linabaki kwamba, je, kazi ya kugeuza mila za kipagani kuwa hadithi za Kikristo alizianzisha Konstantino au kanisa? Katika historia ya Ukristo, mojawapo ya maswali makubwa yenye kuvutia zaidi ni hili: nani aliyeanzisha shughuli hii? Swali hii lina mizizi katika mabadiliko makubwa yaliyotokea wakati wa Ukristo uliokuwa ukitoka dini ndogo hadi kuwa msingi wa utamaduni wa Kirumi. Ili kujibu swali hii, ni lazima tuingie katika historia kwa kina na kuelewa muktadha wa historia wa dini uliokuwa ukiendelea enzi za wakati huo. Kabla ya Konstantino kuzaliwa, kanisa lilikuwa likipambana kujiimarisha katika jamii iliyokuwa imeikita mizizi yake katika mila na tamaduni za kipagani. Kueneza Ukristo haikuwa rahisi. Kulikuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wapagani ambao waliona Ukristo kama tishio kwa tamaduni zao za kale. Ili kukabiliana na changamoto hii, viongozi wa Kikristo wa awali walitumia mbinu ya kiufundi zaidi, kubadilisha maana ya mila za kipagani baada ya kuziondoa kabisa. Viongozi wa Kikristo wa karne ya pili na ya tatu kama Tertullian, Origen, Hippo wa Roma walikuwa mstari wa mbele katika juhudi za kubadilisha mila za kipagani kuwa na maana ya Kikristo. Japokuwa wengi wao walipinga zoezi hili, hata hivyo, walikuwa watetezi wa Ukristo waliojitahidi kuanisha imani mpya ya Kikristo na mazingira ya kitamaduni ya Kirumi ili kupunguza imani za kijamii. Wakati Konstantino alipokuja madarakani mwaka 306, Kristo ulikuwa umeshakuwa katika nafasi fulani, lakini bado ulikuwa na changamoto kubwa za kukubalika kama dini katika dola la Kirumi. Konstantino akiwa kiongozi wa kisiasa mwenye maono, aliona nafasi ya kutumia Ukristo kama chombo cha kuleta mshikamano wa kidini na kijamii katika siasa enzi za wakati wa Kiroma. Konstantino hakubuni mchakato wa kubadilisha mila za kipagani kuwa za Kikristo, lakini aliuendeleza kwa kiwango kikubwa zaidi. Alichukua juhudi zilizokuwa tayari zinafanywa na kanisa na kuzifanya kuwa sehemu ya sera rasmi ya dola za Kirumi. Mfano mkubwa ni uhalalishaji wa sikukuu ya Krismasi tarehe 25, siku ambayo hapo awali ilihusishwa na sherehe za kipagani kama Sol Invictus. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kazi ya kugeuza mila za kipagani kuwa sehemu ya hadithi za Kikristo ilikuwa ni juhudi ya pamoja kati ya kanisa na viongozi wa kisiasa, hasa Konstantino. Kwa mtazamo huu, Konstantino hakuanzisha kazi hii, bali aliona kuwa mbinu yenye ufanisi na kuipa nafasi na nguvu kubwa. Hatimaye alifanya kazi ya kanisa kuwa msingi wa mshikamano wa jamii na kisiasa wakati wa dola ya Kirumi. Tumechunguza kwa kina jinsi Ukristo ulivyopata nafasi yake ndani ya dola la Kirumi na jinsi Konstantino alivyotumia ushawishi wake kubadili mwelekeo wa historia ya kidini. Lakini swali kubwa ni je, mila za kipagani za Kirumi ambazo zilibadilishwa na Ukristo zilitoka wapi? Je, Warumi wenyewe walikuwa wabunifu wa tamaduni hizi au walikuwa wakizikopa kutoka kwa mataifa yaliyopita kama Ugiriki, Siria na hata Babeli? Historia inasema kila ustaarabu ulijifunza kutoka kwa waliomtangulia, na hadithi ya sherehe hizi za kipagani ina mizizi mirefu kuliko tulivyoweza kufikiria. Katika sehemu inayofuata tutasafiri nyuma zaidi ya wakati wa Konstantino ili tukapate kujifunza kutoka katika tamaduni za kale, mfano kama Wagiriki, wa Babeli na Wasiria. Je, Biblia inasemaje kuhusu chimbuko ya mila hizi? Wakristo wanazielewaje katika muktadha wa kiroho? Je, kweli kila kizazi kilichukua kutoka kwa kizazi kingine? Na je, chanzo cha kweli cha mwanga wa kiroho ni nini? Usikose sehemu iliyofuata ya safari hii ya kugundua siri ya kihistoria kuhusu jua.